Naitwa Mark Isidore Mwemela, naibu katibu mkuu wa Chama cha Wakulima Tanzania Bara. Leo nimewaita waandishi wa habari, kuna mambo nataka niyazungumzie linahusu chama na taifa kwa ujumla. Baada ya kukaa kwa muda mrefu nikiwa kama naibu katibu mkuu Tanzania Bara, kumsikiliza mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Makonda kwa tamko lake anapozidi kupita kwenye vyombo vya habari na kuzungumza. Kwanza nilimsikia alipokuwa anaongea na waandishi wa habari kwamba Tanzania hakuna vyama vya siasa, kuna vyama vya kutoa taarifa. Kiukweli amekiuka sheria na taratibu. Vyama vya siasa vipo na hakuna chama ambacho kinachotoa taarifa kwa uelewa wake, lakini labda ulipofikia ni hivi, ana haki ya kusema. Lakini kwa kweli Tanzania kuna vyama vya siasa 19 kikiwemo chama chake ndicho kilichomteua kupata nafasi ya kuwa mwenezi. Na ya pili, sisi tunafanya kazi kwa kufuata sheria na taratibu za nchi. Leo kijana mdogo tu kwa hulka ya madaraka alikuwa nayo na kuzungumza kwamba Tanzania kuna vyama vya kutoa taarifa sio vya siasa. Hilo kwanza tunalikataa, sio sahihi. Anatakiwa asimame hadharani aombe radhi kupitia vyama vya siasa kusema amewakosea. Nchi nzima inajua Tanzania kuna vyama vya siasa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anajua kuna vyama vya siasa. Dunia nzima inajua Tanzania kuna vyama 19 kikiwemo Chama cha Mapinduzi. Hilo tamko amelipata wapi? Lakini tulivumilia, tulijua kwa sababu amekaa benchi muda mrefu, amerudishwa, labda bado ni lumbukeni tu la kisiasa, labda ana uwezo kwamba anaweza akajituliza. Lakini anapozidi kwenda mbele tunamuona matamko yake anazidi kuyatoa. Kiukweli tunamuomba mwenezi wa Chama cha Mapinduzi akae atafakari. Nafasi aliyopata si kubwa sana kivile, nafasi ndogo sana katika ndani ya chama. Asivuke mipaka, asimame na kile kinachohitaji yeye asimame. Asimame katika ndani ya chama chake, awaambie watu wa chama chake, sio sisi. Labda nimwambie tu kwamba sisi chama cha wakulima AFP, sisi sio level yake. Ili kutujua kama sisi level yake, tukutane site. Wenzake wanatujua. Tulipokuwa Mbeya yeye hakuwepo, aliona mziki wetu sisi. Tulipokuwa Tabora hakuwepo, tulipokuwa Bariadi yeye hakuwepo. Yeye alikuwa huko. Mimi nafikiria labda nikuambie tu kiongozi Makonda, linda kauli zako, ufanye kazi. Vijana wengi sana tunakosa uaminifu sana katika taifa letu kwa matamko yetu. Mimi najua wewe ni msakatonge tu, uwezi mtu sisi tunamwamini. Unapomchagua kiongozi kutoka katika Chama cha Mapinduzi akawa waziri, akawa waziri mkuu, tayari yule ni waziri wa wananchi wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si waziri mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Hebu angalia utendaji wa waziri mkuu. Waziri mkuu ana nafasi yake, chama kina nafasi yake. Kama kuna tatizo unaliona liko ndani ya kiongozi wa juu, unatakiwa umwite ndani ya chama chako, lakini uweze ukamwambia eti wewe nakupa siku fulani au miezi fulani, kama hujatekeleza haya, haja miezi imefika hajatekeleza. Kwa hiyo sisi tunasema kabisa, mtu yoyote ambayo aliyekuwa katika taasisi yote ya kisiasa, akiwemo AFP, akiwemo CCM, akiwemo Chadema, akiwemo CUF na vyama vyote 19, anapoenda kusimamia misingi tofauti ambapo ya vyama tulivyojipangia, sisi tunamnukia. Kwa kweli kuna kauli ambazo mwenezi unazitoa, sijui kwa utashi, sijui kweli unazifikiria.
Au ndo uwezo wa kufikiri umefikia hapo? Sasa sisi hatuelewi. Sisi tunafahamu waziri mkuu ni waziri mkuu, ni mtendaji mkuu wa serikali, ana heshima yake. Rais ana heshima yake, makamu wa rais ana heshima yake, mawaziri wana heshima zao. Kwa hiyo kila mtu anaenda na level yake. Kwa hiyo tunakushauri kijana wetu, kijana mwenzetu, punguza. Najua kweli unaweza kukaa muda mrefu benchi na ukarudi ukawa unauruka tu ya kisiasa. Sisi ndo wanasiasa, sisi tumepitia magumu, na katika kitu ambacho tutakwambia wewe mwenyewe utoshi, chama chako hakitoshi. Tumesikia hadharani kwamba kama ulikumbuka kwenye kumbukumbu, siku ya mkataba wa bandari unasainiwa, makamu wa rais aliongea hadharani kwamba kundi kubwa la Watanzania milioni 15 ni maskini, wana maisha magumu, wana maisha ambayo hawawezi kujua leo wanakula nini, kesho wanakula nini. Lakini hao wananchi wana maisha magumu, wametoka katika serikali ipi? Wametoka katika chama kipi? Je, hivyo vyama 18 vilivyobakia vimeshawahi kushika madaraka? Vyama 18 havijashika madaraka. Chama kimoja kimeshika madaraka tangu tupate uhuru ni chama cha CCM ambacho mwenyewe ulikuwepo, na hiko ndicho unachokiongoza wewe. Lakini wenzako wanakiri watu milioni 15 bado ni maskini. Je, wewe ujemedali wa kuona kwamba wengine sio vyama vya siasa, wewe nani katika nchi? Tunaona kuna maeneo mengine bado ardhi tatizo. Tunaona mwananchi haelewi kesho anakula nini, anaamka nini. Tunaona mashuleni elimu ni haba, bora elimu. Mpaka leo hii inafikia baadhi ya shule hakuna walimu, lakini uzalishaji wa elimu tunaonekana kuna vyuo vingi. Yeye bado. Je, unaweza kulitatua ndugu yangu? Miaka mingapi? Piga miaka kuanzia 61 ya uhuru mpaka leo, chama chako kina watu wangapi? Viongozi wangapi waliopita ndani ya chama chako? Na bado mnatuambia tena kwamba bado kuna zaidi ya watu milioni 15. Kwa hiyo sisi tunavumilia. Maneno yako punguza, tutakujibu. Ndio tunavyokujibu hivyo. Huna uwezo wewe kutembea nchi nzima. Uwezo wa kutembea nchi nzima na kuambia wananchi chama chako ni sahihi si kweli. Tutaona 2025. Na labda tukwambie tu, mpaka leo hii niko Dodoma, nina vikao na viongozi wa chama cha wakulima mikoa zaidi ya 18 na nina kadi zako nyingi, na leo nimepokea kadi takriban 160 ofisini kwangu. Jinsi gani wako wanaondoka chama chako wanakuja chama cha wakulima. Kwa hiyo matamko yako sio kama wengi wanayapenda kutokea katika ndani ya chama chako, ila kwa sababu msakatonge kama mimi wote tuna msakatonge, basi tukufu. Lakini jaribu kuangalia huyu katika level yupo katika nafasi ipi, huyu katika